Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya tatu. Mtunzi ni Stefano Mtata na msimulizi wako ni mimi Modesta Kalage. Anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi mara tu zinapotoka na mwendelezo wake. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya tatu. Baba Johnson alikuwa akazidi kupagawa kwa raha, akashika mashine yake na kutaka kuingiza kwenye kitumbua cha Feti, lakini Feti akageuka na kumwambia, "Dadi, tulia nikuonyeshe." Feti akamvua Baba Johnson bukta lake, kisha akamwambia alale chali pale kitandani pembeni kabisa ya mkewe. Baba Johnson alilala, lakini kiroho kikamsuta. Akambeba mke wake na kumpeleka chumbani, akamlaza vizuri na kumfunika akiwa kamuongezea dozi ile ya dawa ya kulala ya usingizi. Kisha akarudi haraka haraka, mashine yake imesimama balaa. Alipofika tu, Feti alikuwa sasa akavua nguo zake zote, akijishikashika kwa hamu, akamvamia na kulala juu yake. Feti alikuwa na joto balaa mpaka Baba Johnson akalihisi. Mtoto wa kike akashuka akimbusubusu yule baba mpaka alipofikia mashine, kisha akaanza kuinyonya. Anaingiza, anaitoa mdomoni, anaingiza, anaitoa, huku akifyonza na kuimumunya hadi akahakikisha imesimama vya kutosha. Baada ya kuhakikisha hilo, akashika mashine ya mtu mzima na kuilengesha kwenye pango lake la asali, akiifanya kuikalia kwa kuchuchumaa. Kitumbua chake kilikuwa tayari kimeloa kwa miwasho miwasho na misukumo ya hamasa. Alikuwa na miwasho balaa. Mtoto wa kike alikuwa anataka kukonwa ipasavyo. Hakuchelewa, alianza kukata mauno kama chizi. Kikundi kimesimama kama askari wa zamu anayesubiria kushambulia majambazi, huku kitumbua chake anakisugua na mashine kubwa ya yule baba aliyemwacha mkewe ndani. Mzee alikuwa akihema juu juu. Utamu wa kitumbua cha Feti ulimaliza. Mtoto alikuwa mtamu na mlaini ile mbaya. Mzee aliingiza mashine na kuchomoa. Alizungusha kiuno, ingawa alikuwa na kitambi fulani hivi cha wastani. Alikita na kukita. Feti miuno anaivuruga kama chizi, mikelele kama yote ilitawala mendani. Feti huwa akisuguliwa huwa achokagi mapema, maana ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo siku hiyo mzee alikiona cha moto. Alipelekwa huku mashine ikikaliwa kiubavu, miuno inapigwa mpaka baba wa watu akaloa mwili mzima kwa jasho. Muda huu ndio kwanza Feti hata hajakojoa. Basi akajitahidi kujikuna kisawasawa kwenye mashine ya Baba Johnson hadi akojoe, lakini ilifika muda mzee alifika mshindo wa pili, mashine ikalala chali. Hapo Feti mwili umemchemka balaa. Kama hamu ndio zimefika kilimani sasa. Mzee akatoka na kwenda zake bafuni, akamwacha Feti akiwa yupo zake chumbani, joto la mwili limempata hatari, kitumbua kinachemka kwa hamu. Feti akasubiri mzee alipotoka kuoga, na yeye akaenda bafuni, akafungulia maji ya baridi na kujimwagia, lakini wapi, hali ilikuwa tete, mwili wake ulikuwa ukiwaka moto, umeloa balaa. Hapa nisipofanya jambo itakula kwangu. Mzee kaniamsha, kipele kakikuna, lakini kashindwa kukimalizia, alisema Feti na kuvaa pensi yake na kitisheti fulani hivi, kisha akatoka nje. Akafika kwa mlinzi getini, akamsalimia na kumwambia ametumwa dukani. Mlinzi hakuhoji sana, akamwacha mtoto wa kike atoke nje. Feti akatembea haraka haraka mpaka dukani kwa Mangi. Akafika na kununua kondom pamoja na tango kubwa. Kisha akaondoka zake. Yule Mangi akabaki akimshangaa makalio makubwa yanavyocheza huku kule, kulia kushoto. Feti akapita getini Mlinzi akabaki anamshangaa, kisha moja kwa moja akaingia zake ndani. Alipofika chumbani kwake, hamu zikawa zimempanda kiasi kwamba hadi ile pensi yake ililoa kwa mbele. Basi haraka haraka akavua kipensi chake, akachukua lile tango na kulivalisha kondom ili lisimuumize sehemu zake zile muhimu ambako ni laini. Kisha akatanua kitumbua chake kilichokuwa kimeloa mrenda mrenda. Nia yake ajipe raha mwenyewe, maana tunamwona Baba Johnson amefika hoi taabani, huku mtoto wa kike akiwa bado ana hamu. Akasogea mpaka ukutani, akajiegemea vizuri kabisa, kutega kitumbua chake vizuri, akachukua lile tango na kulichomeka kwenye kitumbua chake. Akaanza kujisugua mtoto wa kike haraka haraka, huku akivuta hisia mashine ya yule mzee inamkuna. Ash, ah, utamu! Mtoto wa kike alilia kwa mahaba kabisa, huku akihisi mashine ya mzee Johnson ikimuingia vizuri. Mtoto wa kike alilalamika kwa utamu, muda huo kitumbo chake kinamwaga miuteute balaa, mpaka ikawa inateleza kwenye lile tango na kumfikia mkononi. Alijipa raha mwenyewe kama dakika 10 hivi, mpaka akamwaga maji mazito ya utamu. Hapo akawa ameridhika kabisa, hamu imemuisha. Baada ya kuridhika na utamu huo, akajipangusa zake na haikuchukua muda usingizi ukampitia. Asubuhi aliamka akiwa na uchovu kidogo, mida ya saa 12 hivi akamkuta mzee Johnson alishaamka na kumwandalia mkewe kifungua kinywa, maana alijua kosa lake siku iliyopita na kumtegea mkewe madawa ambayo aliyatumia kwa bahati mbaya. Wakati alitakiwa kuyatumia alikuwa ni Feti, ambaye hata hivyo alifanikisha nia yake. Baba Johnson alimla ipasavyo mtoto wa kike. Feti alimsalimia na kuingia jikoni aandae kifungua kinywa, na alivyokuta tayari akaendelea na kazi nyingine. Hatimaye mida ya saa 1:30 hivi Mama Johnson aliamka akiwa kidogo na uchovu, ambapo baada ya kunyweshwa kifungua kinywa alichokuwa kaandaliwa na mumewe, hali yake ilirejea sawa sawia. Akajiandaa na kwenda zake kazini, akipanda gari moja na mumewe. Mchana saa 6 hivi Feti akiwa jikoni alipigiwa simu na Mama Johnson. Alimwambia kuna bodaboda atamtuma alete gunia la mchele ambalo atatakiwa aliweke jikoni. Unajua tena mambo ya kikeni waga yanakaa kule jikoni. Baada ya nusu saa hivi bodaboda ilisimama nje ya geti. Mlinzi akafungua, akaingia kijana aliyeitwa Michael ambaye mara nyingi ndio alikuwa akileta mizigo pale nyumbani. Michael akasalimiana na mlinzi na kujitwika gunia lake mabegani, akaenda moja kwa moja mpaka jikoni. Jiko lao huwa la nje, na mara nyingi yule kijana alikuwa akija kuingia moja kwa moja. Mchumba mambo, hebu nipe nafasi aisee nipake hii mali, alisema yule bodaboda, ambapo Feti alikuwa akikatakata vitunguu. Alimpisha bila kugeuka, na kwa kuwa alikuwa akamgeuzia makalio, basi yule bodaboda aliweza kurihisi makalio makubwa ya msichana yule. Bodaboda akaweka ule mzigo sehemu ulipostahili, kisha akamwambia Feti akaukague kabla hajaondoka, asije akapewa lawama. Basi Feti akaenda na kuubonyeza bonyeza akishikashika lile gunia. Sio ulishikeshike, unatakiwa ufungue utoe mchele uangalie kiwango chake, alisema yule bodaboda akimrushia Feti kisu. Basi Feti ambaye alikuwa sio mzoefu wa kazi hizo, si akakata lile gunia ubavuni bila akili. Saa ngapi mchele usimwagike na kusambaa pale jikoni? Do, ndo umefanyaje tena mrembo, alisema yule kaka na kuwahi kuzuia ule mfuko. Sasa kitendo cha kufanya hivyo akawa amembana Feti balaa. Makalio makubwa ya Feti likawa linamsuguasugua tumboni. Huyu Michael alikuwa kijana hatari sana, bodaboda aliyesifika kwa kutembea na wake za watu.
Sifa yake haikuwa kutembea na wake za watu tu, bali alijisifu bila aibu mbele ya wenzake kuwa anaweza kufanya mapenzi na wanawake wengi kwa wakati mmoja. Sasa kitendo cha kuguswa na makalio makubwa ya Feti yasiyokuwa na kanga wala kufuli ndani yake, Michael alipagawa. Mashine yake kubwa na nene lililopendelewa na majimama akiwemo Mama Johnson aliyetumia kujipooza na kukongwa nyongo lilianza kuvimba. Kumbuka Feti huwa havai kufuli, akidai anakwepa joto. Si unajua tena maisha ya uzunguni. Michael aliweza kuhisi hilo, basi alichofanya ni kuingiza mkono wake ndani ya kanga ya Feti. We kaka, jiheshimu, niache huko, unanishika wapi? Alisema Feti. Kauli hiyo ndiyo kwanza ikawa kama imemwambia Michael endelea, kwani alilamba kidole chake cha kati na kukipaka mate ya kutosha. Kisha taratibu akaingiza kwenye tigo laini ya Feti. Kuingiziwa kidole tu, Feti alihisi raha, akatulia. Hapo Michael akachukua chupa ya mafuta ya kula na kujipaka mafuta hayo kwenye vidole vyake viwili vya kati. Akaingiza tena kwenye tigo kwa kutumia kidole chake cha kati. Feti akatulia. Akajiachia tigo yake ikimuwasha. Kisha Michael akaingiza kidole cha pili. Ash, ah, Feti alianza kuugulea kwa maumivu na utamu aliokuwa anausikia. Mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa kwanza kupata simulizi hii na simulizi nyingine mara tu zinapotoka. Asante.